Waumini hao wametoa shukrani zao hizo mara tu baada ya sala ya Ijumaa, ambapo Alhaji Dr. Mwinyi ameungana nao katika msikiti huo na kueleza shukrani zao hizo kufuatia hatua zilizochukuliwa na Alhaji Dr. Mwinyi kwa kuwaunga mkono katika ukarabati wa msikiti huo maarufu hapa Zanzibar.
Tunakushukuru kwa mchango wako, na hii kazi ambayo imefanyika hapa ni kazi ambayo imesaidia pakubwa kutokana na mchango ambao umetupatia hapa msikitini na huko uliokuwekeza. Tunakushukuru sana, inshallah, na Mwenyezi Mungu akulipe kheri sana.
Mapema katika hutuba ya sala ya Ijumaa, katibu huyo wa Mufti ambaye pia ni khatibu wa msikiti huo ameeleza haja kwa waumini wa dini ya Kiislamu kutokuwa wabahili.
Kila watu wakiambiwa kutoa nadhani mali ni za kwao, na wengi unapokwenda kuwaambia mambo ya msikiti hupenda kutoa shilingi 20,000. Ndio unaona wamechangia sana 20,000, 30,000, na uwezo wanao. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, wala wasidhani wale wanaofanya ubakhili wakawa kutoa katika njia ya Mungu hawataki, wasidhani kwamba huko kwamba wao hawatoi kwamba ndo kheri kwao, bal huwa sharrun lahum, bali hiyo ni shari kwao. Sayutawakuna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watafunganishwa na mali zao siku ya kiyama katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi.
Sambamba na hayo, Sheikh Khalid amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kumwombea dua marehemu Maalim Seif Sharif Hamad.
Ndani ya miezi hii miwili na nusu, Maalim Seif alichokuwa anakieleza, anahubiri umoja, anahubiri amani, anahubiri mshikamano, anahubiri utulivu, anahubiri maridhiano. Na ndio maana siku ambayo alokuja akaapishwa pale Maalim Seif Ikulu, na sisi wengine tulikuwepo, alisema baada ya hutuba yake aliyokuwa ametoa, akafika pahala katika ibara akasema, Mheshimiwa Rais alisema hivyo, nitoe wito kwa Wazanzibari wote waliokuwemo ndani ya nchi na nje ya nchi, wanyoshe mkono wao wa maridhiano, wanyoshe mkono wa maridhiano na wapokee.
Mheshimiwa Rais, mwisho nitoe wito kwa Wazanzibari wote waliopo ndani na nje ya nchi wakubali kunyoosha na kupokea mkono wa maridhiano.
Aidha, Sheikh Khalid akaelezea jinsi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad alivyokuwa akisisitiza suala zima la kupambana na vitendo vya udhalilishaji kwa watoto.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu amrehemu Maalim Seif Sharif Hamad, amuondoshee adhabu za kabri, ajalie kaburi yake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na wala isiwe mashimo katika mashimo ya moto.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.